Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Kwenye exclusive interview nipo na mke wa kwanza wa Nyago, na sababu kubwa kuja kumtafuta hapa siku ya leo ni kutokana na ndoa ambayo ilifanyika tarehe 9 kuamkia tarehe 10 ya Nyago, huku akimuoa Dogo Zuu na kumfanya kuwa mke wake halali. Dogo Zuu amekuwa ni mke halali wa tatu kwa Nyago, lakini tukimchukua na mzazi mwenzie Nyago, basi Dogo Zuu atakuwa ni wanne. Nimeona isiwe tabu nipige mastori na mke wa kwanza wa Nyago. Hii ni Alobo Vibe TV na stori zote utazipata hapa hapa Alobo Vibe TV. Behind the camera amesimama 911. Shemeji, mambo kama kaa, uko poa?
Poa. Kama kaa. Sana tu.
First time leo nini mimi na wewe kwenye Alobo Vibe TV.
Yeah.
Labda kabla ya kuanza exclusive interview, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV?
Sina cha kuambia ila nawapenda tu.
Right.
Yes, naendelea kufuatia Alobo Vibe TV.
Yeah.
Yeah.
Okay. Shukrani sana. Poa. Kwanza kabla ya yote, sawa? Natamani kujua wewe na Nyago mlikutanaje?
Mi na Nyago tumekutana. Yaani mi nilikuwa nyumbani kwetu.
Right.
Yeah, yani alikuwa na rafiki yake pale jirani yetu ambaye ni Jaka Songo, ni mwigizaji wa comedy.
Okay. Right.
Yeah. Na kipindi hiko mimi nilikuwa mwigizaji.
Okay.
So nikatoka pale nyumbani kwetu nikawa naenda kumsalimia nani? Jaka Songo.
Right.
Ndipo nilipomkuta nani? Nyago pale.
Right.
Ya mimi kumkuta pale, mimi nikamsalimia Jaka Songo nini fresh, nikarudi nyumbani. Baada hapo akamwambia Jack Songo huyo ni nani?
Okay.
Ya Jack Songo akamwambia wewe ni rafiki yangu na sasa hivi ni mwigizaji wangu nini, ndo safari yetu ya maisha ilipoanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Poa. Na baada ya Jackason, okay, kuwakutanisha ninyi wawili, yani mlikutanaje? Yani ilikuwa kwenye mazingira gani? Ilikuwaje? Safari ya kwanza ile mshikaji anakuambia bwana, mimi nakupenda, nataka yani uwe mama wa watoto wangu nini, tuanzishe familia yetu binafsi, tuanze safari ya mapenzi.
Kwa mara ya kwanza kabisa ambaye amenifikishia ujumbe ni huyo huyo.
Okay.
Maana yeye kuniona tu pale akaulizia huyo demu wa wapi, mbona nimemuelewa? Yeah. Akamwambia huyu ametoka Dar nini, ila ni jirani yangu na pia ni mwigizaji wangu. Yeah. Kwa hiyo kama umemuelewa, sio tabu nini nitamwambia.
Right.
Unaona? Jackson akanifikishia ujumbe, mi nikakausha. Mi kukausha, baada hapo sasa Facebook ndo alipoanzaga kunitafuta rasmi, ndo tukaanza kuchat kwa mara ya kwanza. Ehe. Kuchati nini?
Yeah.
Akaniuliza jina langu, nikamwambia na yeye akanitajia jina lake.
Right.
Baada hapo akaniambia nimtumie picha, nikawa nagoma kumtumia picha zangu. Nikamwambia nakutumiaje picha mtu sikujui.
Okay.
Unaona, hajaniambia kama yeye ndo yule kijana alokuja pale jirani yetu. Ehe. Nikawa nagoma, nikamwambia siwezi kumtumia picha mtu ambaye simjui mimi.
Right.
Kwa hiyo unaweza kumtumia picha mtu ambaye ushawahi kumuona au vipi? Nikamwambia ndio, na mtu ambaye nazoeana naye.
Right.
Basi baada hapo akanikaushia kwanza. Yeye kunikaushia, baada hapo sasa ndo akanitafuta tena. Akaniomba namba.
Right.
Nikampa. Mimi kumpa namba tukawa tunawasiliana tu mambo poa, hajaniambia chochote kama ananipenda. Tukawa tunawasiliana, vipi? Safi, mzima mzima. Mara namkaushia, si unajua hivyo.
Mnatusumbuaga sana nyinyi wanawake.
Mimi kuanza kumkaushia ndo akaanza kuja sasa pale jirani pale.
Right, okay.
Baada hapo yeye kufika pale akamwambia rafiki yake, ndo nikaenda kuitwa nyumbani kwetu, nikaja kukutana naye sasa live leo kukutana naye sasa live kwa mara ya kwanza, unaona. Ehe, ndo tukaanza kupiga story, kanielezea story yake ya maisha nini, na mimi nikamwambia kuhusu mimi, ndo tulipoanzia hapo.
Right.
Mwisho wa siku ndo akaja kunielezea kama
Anakupenda. Okay. Na baada ya kukwambia anakupenda, tunaelewa wanawake ninyi mnatusumbua sana. Ulikuwa ni open kwake siku hiyo hiyo au kona kona zilikuwepo, njoo kesho au subiri jibu baadaye, 1 2 3 nini?
Kona lazima ziwepo, lakini Kwa vile tulivyokuwa tunachat tu Facebook, nilikuwa nishaelewa huyo mtu anataka nini. Na pia nilikuwa nishaambiwa na ule rafiki yake kwa ametokea kunielewa. Lakini nikawa namzungusha nini mpaka siku hiyo tukapiga story kabisa. Kanielezea kuhusu story yake ya maisha nini. Akaanza kunivutia hapo. Kwa sababu alikuwa mkweli yani.
Alikuwa ni mtu open.
Ehe. Nikasema mbona huyu kijana mzuri sana mpaka ananielezea yani story yake ya maisha.
Yeah.
Yani nikaanza kuvutiwa naye, lakini sikumjibu siku hiyo hiyo hivyo.
Okay.
Ikabidi niende, nikaenda kulala na yeye akaondoka nyumbani kwao. Baada hapo kama siku mbili sasa baada hapo ndo nikaja kukubali ombi lake.
Okay. Poa. Na tuongelee wakati ambao mnaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, sawa? Mshikaji alikuwa ni mtu ambaye yani alikwambia lengo kuu la kuwa na wewe kwenye mahusiano moja kwa moja, bwana, mimi nataka nikuoe mke uwe mke wangu, yani wa ndoa, tuishi pamoja, au alianza kona kona kama vijana ambao wanavalia suruali chini ya nani?
Hamna.
Okay.
Alikuwa na malengo mengi tu, aliniahidi vitu vingi. Kwa hiyo mi lengo langu nataka tujenge familia. Yeah.
Alright.
Unajua vijana mna maneno mengi. Yani alikuwa na mambo mengi tu yani. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay.
Ikawa hivyo kuniahidi vitu vingi. Yeah. Kwenye mahusiano kwanza tukukaa muda mrefu mimi naye.
Kama miezi mingapi?
Kama mitatu tu hivi. Yeah.
Poa. Na wakati ambao mnatongozana, sawa? Na wakati ambao anakuahidi kuwa atakuoa, aliwahi kukuambia labda, bwana, mimi nikikuoa tegemea tu muda wowote unaweza kumpata bi mdogo au unaweza kumpata mdogo wako, unaona, naweza nikamchukua mke wa pili au vipi? Ulitegemea vitu kama hivyo alikwambia before?
Hakuwahi kuniambia sema kweli.
Alright.
Yeah, na yani hata hivyo tokea siku, yani sikutegemea. Yeah, kwa sababu tumeishi naye kitu kama cha mwaka hivi. Ndo Shani amekuja kuchukuliwa sasa.
Right.
Na alikuwa yani haonyeshi tabia zozote kama anatongoza nje. Yani tulikuwa fresh na mpaka alivyochukuliwa Shani sikuaminiki.
Okay. Na wakati ambao Nyago alimchukua Shani. Alimchukua Shani, kabla ya kumchukua Shani, Shani alikuwa ni msanii wake ambaye alikuwa anafanya kazi pale Tigers Music. Sawa. Wakati ambao alikuwa na date kabla ya kumchukua, kuna siku ambayo uliwahi kusanuka kuwa wawili hawa wanatoka kimapenzi?
Hapana, sikuwahi kujua.
Hukuwahi kujua.
Yeah.
Na first time unapata taarifa, bwana, mume wako bwana amemchukua Shani kama mke wake halali. Ulipata taarifa kwa majirani, marafiki au yeye mwenyewe alikuja akakwambia bwana bebe, mimi nimechukua jiko la pili?
Kipindi hiko nilikuwa Dar es Salaam kwa babake.
Alright.
Ya, maana tulikuwa wote da, tumeenda kumtambulisha mtoto na anitambulishe mimi.
Yeah. Okay.
Ya. Baada hapo katokea tatizo kidogo kule, ikabidi yeye arudi kwanza huku.
Alright.
Ya, yeye kurudi huku sasa. Ndo kukaa sherehe ya nani, kama ilikuwa ni sherehe moja ile. Ya, kwenye hiyo sherehe Shani huwa anakatazwa kwenda kwenye sherehe za usiku, ndo nilivyokuwa nasikia yani. Sasa yeye kwenda kule kama aliacha na aga kama anaenda kwenye uzazi kama vipi, akaenda kwenye sherehe. Sasa sherehe ilikuwa ya usiku.
Alright.
Ikabidi yeye kurudi nyumbani kwao, ndo nikasikia kama walimfukuzaga kama vipi, ndo ikabidi, na walikuwa na mpango pia kwenda kushoot ni Amos wa Kigoma, ndo ikabidi waende wote Kigoma.
Yeah. Okay. Wakati ambao yes, okay.
Sasa yani hapo ambaye alinipa taarifa ni nani? Ni marafiki zake, yani mashemeji zangu, ehe, ndo ambao wamenipa taarifa.
Okay.
Kwanza walikuwa wananizungusha, yani walikuwa wananiambia ukweli. Hivi mume wako haonekani, sijui nini. Yani kumbe wanajua kila kitu, lakini walikuwa wananizungusha wataanzaje kuniambia. Ambaye nilikuwa naongea naye ni paka. Yeah. Akaanza kunizungusha, mimi nikamwambia niambie ukweli tu kuna nini. Unaona?
Yeah.
Yeye akaniambia nasikia kama Shani mara oh, Shani kafanya hivi, Shani mara amefukuzwa. Nyago ndo akaona tu amchukue kwanza, akanania akamstiri Kigoma. Sasa nikamwambia kumchukuaje sasa? Anamchukuaje Shani kwenda kumstiri Kigoma? Yaani kivipi? Mbona sielewi paka niambie kuna nini? Mwisho wa siku ndo akaja kuniambia ukweli.
Yeah.
Nyago amemuoa.
Umeona?
Unaona? Yeah. Paka ndo ambaye niambia.
Safari ya kwanza paka anakufikishia taarifa. Bana shemeji, blaza bwana kama ameamua kuchukua jiko la pili. Sawa, kamleta shemeji yetu mwingine ambaye ni Shani Bebe Star. Wewe kama namba moja au mke wa kwanza, hii taarifa ulipokeaje?
Niliumia sana kipindi kile sema kweli. Yaani ilikuwa sio kawaida. Kwa sababu kwanza sikuamini kwa mapenzi ambayo alikuwa ananionyesha mume wangu. Yaani sikuaminiki kabisa, nilikuwa nasema ni uongo, hawezi kufanya hivyo. Kwanza nilikuwa siamini. Lakini mwisho wa siku tukakubali matokeo tu. Yeah.
Na wakati ambao baada ya kurudi sasa hapa nyumbani kwetu, sawa, umerudi kwa mume wako, umekuja kukuta mume amechukua mke wa pili tayari, sawa. Wewe reaction yako ilikuwaje kwa mwenzako au tuseme kwa mdogo wako ambaye ni Shani Bebe Star? Mlianza moja kwa moja, yani mazoea kama mlivyokuwa before, ambapo yani wakati ambao alikuwa ni msanii wa Tigers Music, mazoea yenu yalikuwa ni yale yale, au kuna mipaka ambayo ilitokea baada ya kuwa mke mwenza?
Kwanza nilimkuta hayupo, yani hayupo hapo ambapo nilikuwa naishi mimi. Yeah, alikuwa naishi Miji yele. Kwa mimi kufika nikafikia nyumbani kwangu. Nikakaa pale, wakawa namwambia ndo anatakiwa aje aniangalie mimi. Yeah. Lakini tukaishi kitu cha wiki kabisa yani. Sijui kama Muya yupo wapi, sijui kama yani sijaonana naye. Mwisho wa siku ndo akaja kuniona mida ya saa 2 usiku hivi. Yeah. Nikamkaribisha tu. Baada kiroho safi tu yani.
Kero safi, kero safi.
Japo nilikuwa kinyongo lakini kiroho safi, nika flash kila kitu, nikamkaribisha. Nikamkaribisha ndani mwangu. Baada hapo tukawa tunaunganishwa yani.
Yeah.
Yeah.
Okay. Poa. Tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, wewe umekuwa ni mtu ambaye sijui naweza nikatoa tafsiri ya matukio ika sound vibaya kwa watazamaji, lakini naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine wewe umekuwa ni mtu ambaye unapitia matukio kama hayo, sawa? Tukiachana Shani, tuje kwa shemeji yetu namba 3, twende kwa namba, sawa. Twende kwa namba, sawa. Tukio la shemeji yetu namba 3 na lenyewe ulipokeaje?
Namba 3 sasa. Kwa namba 3 kwanza kabla Shani nilikuwa nishasikia ujauzito wa Hadija, Mama Welonga.
Right.
Ehe. Huo ujauzito kila nikimuuliza mwenzangu anakana. Hapana, mimi sijapeana mimba, ni uongo. Kwa sababu mimi ni msanii utakuwa nasikia mengi unajua. Ehe. Nilikuwa nasikia tu hivyo na mimi napuuzia, nikisikia hivyo napuuzia. Yeah. Kwa hiyo kabla ya Shani, Hadija nilikuwa nishasikia kuwa ni mjamzito. Aha. Kwa hiyo kwa Hadija kuniathiri sana kwa sababu ni mtu ambaye amezaliwa nyumbani kwao. Kwa hiyo hakunisumbua sana kivile. Yeah. Nilichukulia kawaida kwa sababu Shani alikuwa ashakuwepo. Yeah.
Okay. Picha ambayo ili trend sana kwenye mitandao ya kijamii in back days. Sawa, picha ambayo ilikuwa inaonyesha wewe, Shani na Hadija nyote watatu mkiwa kwenye picha moja, lakini kuna watu baadhi ambao walikuwa na comment kuwa da, hawa wake zake Nyago hao wana, yani kuna unafiki fulani ambao unaendelea kati yao, ni watu ambao hawaongei. Hili jambo lina ukweli, hamuongeagi?
Hamna, huwa tunaongea wote tu, tunaelewana na huwa si ni marafiki na huwa yani mtu wangu wa karibu sana rafiki yangu. Mimi huwa sina rafiki hapa mtaani, unaona. Lakini mimi rafiki yangu mkubwa ni Shani na Hadija.
Right.
Yeah.
Okay. Poa. Na tukiachana yote hayo, tuje kwenye ndoa. Ndoa ambayo ilifanyika tarehe 9 kuamkia tarehe 10. Sawa. Taarifa za ndoa first time ulizipokeaje kuwa Nyago anaenda kumuoa Dogo Zuu? Ni kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kuwa kimejirudia. Maana Nyago aliwahi kumuoa msanii wake ambaye ni Shani Bebe Star. This time amemuoa Dogo Zuu ambaye ni msanii wake pia. Wewe taarifa hizo baada ya kuzipata ulizipokeaje?
Mara ya kwanza sikia hizo taarifa nilichukulia kawaida.
Right.
Yeah. Yaani mimi nakwambia mtu ambaye aliniumiza Kwa sababu ni tukio ambalo nilikuwa sijawahi kulipitia ni Shani.
Shani, right.
Ya, siku ambayo nasikia taarifa za Shani, yani niliumia sana, yani mpaka nililia. Yani nililia na nikawa na maamuzi mengine tu ambayo sio kawaida. Lakini ushauri wa watu wazima nini, ndio maana nikatulia tena.
Okay.
Lakini yeye ni Shani, aliniumiza sana.
Right, okay.
Lakini Dogo Zuu hajaniumiza hata kidogo kwa sababu ni kawaida.
Okay.
Yeye hatakuwa kwanza wala hatakuwa mwisho.
Yeah.
Maybe nyuma yake kutakuja wengine.
Maybe nyuma yake kutakuja wengine.
Yeah.
Serious?
Maybe kwa sababu nilitegemea kitu kama hicho. Yeah. Pengine nyuma yake kutakuja wengine.
Okay.
Kwa hiyo hakunistua hata kidogo yani.
Right. Wake zake Nyago wote ambao nawajua, aliwaoa ndio, lakini hakufanikiwa kufunga nao pingu za maisha, na maanisha ndoa. Kwa nini Dogo Zuu? Na unahisi sababu kubwa ni nini?
Sijui, labda umuulize mwenyewe Nyago.
Right.
Yeah.
Ndoa yao umeibariki na mikono miwili.
Yeah, nimeibariki.
Right. Na vipi Dogo Zuu anafika hapa nyumbani kwako kama msanii au hajafika kabisa baada ya ndoa?
Ameshafika.
Right.
Yeah. Ana
Anafika kama msanii au kama mke mwenzako?
kivyo vyote vile, kama msanii poa, kama mke mwenzangu poa tu. Ehe.
Mazoea yenu yani ni yale yale.
Yale yale yani.
Serious?
Tena ndo yameongezeka zaidi kuliko hata mwanzo.
Serious?
Yeah.
Kweli?
Yeah, kwa sababu mwanzoni Dogo Zuu alikuwa anakuja mazoezini, mwisho wa siku anaondoka. Lakini kwa sasa hivi unamkuta anakuja asubuhi na anaweza kaondoka jioni.
Right.
Kazi zote ananisaidia kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi ni mzazi. Unakuta ananisaidia kazi zote, yani mimi na relax. Yes.
Poa. Na tusichukue sana time, sawa? Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia nitatamani uwaambie jambo lolote wale ambao, kuna baadhi ya watu ambao wanaiponda ndoa ya mdogo wako wa tatu, wa nne.
One.
Wa nne. Tunaweza tukasema ni mke wa nne wa Nyago, lakini ni mdogo wako wa tatu.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni wa kwanza, alafu Shani namba 2, Hadija namba 3, alafu Dogo Zuu akawa namba 4, sawa? Kwa upande wako wewe ukianza kuhesabu wadogo zako, unamhesabu Shani ni mdogo wako wa kwanza, mdogo wako wa pili Hadija, mdogo wako wa tatu Dogo Zuu, sawa? Kuna wale watu ambao wanadai kuwa Nyago pale ameenda sehemu ambayo pengine haijamfanana kivile. Huona lipi la kuongea?
Mi sina cha kuongea, but maneno huwa yanaongeleka tu. Nyago mwenyewe ndo anajua malengo yake ni nini kwa Zuu.
Okay.
Na mapenzi hayachagui jamani.
Right.
Unaweza kupenda hata kipofu, kiziwi, nini. Kwa hiyo watu mnavyosema eti kuwa ameenda sehemu ambayo haimfanani, mnakosea. Kwa sababu moyo wa Nyago ushadondokea pale, sijui nyie mtafanyaje sasa. Kwa hiyo ni kawaida mapenzi hayachagui, labda ndo niwaambie mashabiki zake. Kwa hiyo yeye ndo ameona ni sehemu sahihi pale kwa Zuu.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia, sawa. Nilikuwa sijui kama uliwahi kuwa mwigizaji hapo before. Movie gani ambayo umeishiriki?
Nilikuwa kwenye kundi la Vunja Mbavu Family.
Okay, right.
Tulikuwa yani ni comedy. Yeah.
Yeah.
Ukifuatilia niliwahi kuigiza Jacksoni, comedy ambayo inaitwa Gundu, Tapeli, yeah, na zingine nyingi tu, zipo nyingi.
Right. Yeah. Okay.
Yeah.
Na kwa nini uliacha?
Niliacha baada ya kuolewa kwa sababu mume wangu alinikataza kuendelea kuigiza.
Okay. Alikukataza.
Alinikataza.
Kwa nini akukataza wewe uende, yani usiendelee kuigiza wakati alimuoa Shani? By the way, tunamwona Shani bado yupo kwenye industry. Sema kwa muda ambao amejifungua kidogo ni kama amesimama. Lakini pia nilifanikiwa kuongea naye kupitia Alobo Vibes TV tarehe 9 ambayo alimuoa Dogo Zuu. Sawa. Alidai kuwa kwenye vitu ambavyo hawezi akamkataza Dogo Zuu ni kuimba, hawezi akamkataza Dogo Zuu asifanye muziki. Sasa kwa nini upande wako wewe alikukataza usiendelee na kazi yako ya kuigiza? Wewe unahisi sababu kubwa ni nini? Why wewe?
Labda sababu kubwa ni nafanya kazi tofauti na ya kwake. Mimi mwigizaji, yeye mwimbaji.
Akisema Dogo Zuu aendelee kuimba ni kwa sababu yeye Dogo Zuu ipo chini yake, yani haupo chini ya mtu mwingine. Mimi nipo chini ya mtu mwingine. Labda wivu kidogo ndo ambao huwa anamsumbua. Na usema ukweli, Shani, yani Shani tuseme yupo kwenye lakini hayupo kwa sababu hatoi nyimbo kama alivyokuwa anatoa zamani.
Yes. Right.
Unaona? Kwa sasa hivi yani anatoa nyimbo moja kwa mwaka, si unajua kama hivyo.
Right, okay.
Ehe. Kwa hiyo mtu ukishaolewa kuna vitu unatakiwa uachane navyo.
Wachanaje.
Kwanza mimi mwenyewe nilikubali kwa sababu familia si unajua sisi Wabembe.
Okay.
Yani ukiwa mke wa mtu wanakuambia yani uachane na mambo, yani kama yani tuseme mambo ya dunia au mambo ukienda kuigiza kule wanakuambia umeshakuwa
Mambo ya dunia tuseme. Imekuwa danga.
yani sijui nisemeje, lakini maneno yanakuwa ni mengi na wanakuwa wanakuambia oh, hujatulia, we ni mke wa mtu, unatakiwa ufanye kazi za nyumbani ambazo zinakuhusu kama mwelekazi.
Maneno yanakuwa ni mengi sana. Right. Kwa hiyo tunaweza tukasema Nyago sio sababu kubwa ya Kimodo kuacha kuigiza.
Nyago kwanza ni sababu kubwa, kwa sababu yeye asingenikataza. Cha kwanza asingenikataza. Watu wengine wa pembeni siwezi nikawasikiliza sana kama ninavyomsikiliza yeye.
Right.
Kwa hiyo yeye kunikataza nikamsikiliza, na watu wengine wa pembeni pia, na mimi nikajiona nishakuwa mke wa mtu, kwa hiyo bora niachane na hayo mambo.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Na kwa kumalizia, mambo ni mengi sana, au tunaweza tukasema mafaili yanaingiliana. Sawa? Poa. Kuna wakati ambao uliwahi kumuomba mume wako. Naamini mchana mambo yanakuwa ni mengi, lakini night fulani ukiwa umetulia na bebe, kuna mambo fulani ya kimsingi ya kimaisha mnayajenga. Sawa? Ushawahi kumuomba pengine akusupport kwa namna moja ama nyingine, akufungulie YouTube channel, ufanye movie zako binafsi, labda akusaidie kutafuta management? Niliwahi kupiga story na Nyago. Ashawahi kuniambia kuwa ashawatafutia wasanii wengi wa hapa nyumbani management. Naona na management zilipatikana na ziliwasupport hao wasanii na wakawa wakubwa. Right? Na sasa hivi wanasikilizwa na wanatazamwa sana kwenye mitandao ya YouTube. Why? Au ushawahi kumapproach nini, baby bwana, mimi naomba ni support, nitafutie management, nifungulie YouTube channel alafu unisimamie wewe kama manager wangu upande wa movie?
Sema kweli sijawahi kumapproach kitu kama hicho.
Right. Umeridhia kwa namna moja ama nyingine kurudi kwenye movie?
Ndio maana nimekuambia nimeridhia yani. Nakubali maamuzi yake na naheshimu pia.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Okay.
Nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Nimefanikiwa kupiga mastori na mke wa kwanza wa Nyago, mbuzi la mambuzi. Okay? Alianza hapa, akafuata Shani, akafuata Adija, lakini Adija kufanikiwa kuwa mke halali. Walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Yeah, vijana wale nini kona kona panda shuka, ileta matunda kama hivyo nini. Lakini tarehe 9 za mwezi wa 3 hapa juzi juzi tu ametoka kufunga pingu za maisha na Dogo Zuu. Okay? Umesikiliza majibu ya shemeji yetu hapo. Uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Unaweza ukatoa maoni yako pia kuhusiana na ndoa ya mshikaji wetu, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na majibu ya shemeji yetu. Mnaweza mkaendelea kututuma, kutuuliza lolote lile ili tuwafikishie wahusika kwa kuwaleteeni taarifa zilizo kamili. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii ni Alobo Vibe TV. Behind the camera amesimama 911. Bye.